Life is not fair, they say. But when the weight gets heavy,
Ebana, upande wa Mr Burudani mambo yamezidi kuwa makubwa zaidi. Kwa mwaka 2025
Mr Burudani tunamuita SMG Darasa, ambaye katika kipindi cha nyuma alitikisa kwa ngoma zake tofauti tofauti. Itambulike kwamba Darasa alitakiwa kuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye anaitikisa ulimwengu huu, ila kuna fitna mbalimbali zilizofanyika mpaka kwa hivi sasa watu wengi wanasema kwamba mmoja kati ya mtu ambaye alihusika na fitna hizo ni Diamond Platnumz, ambako aliulizwa, je, ni msanii gani yule aliyeimba Maisha na Muziki? Ye Diamond Platnumz akasema kwamba achana naye. Huyo ni nani? Huyo ni Teja tu. Hiyo ilisemekana kwamba Harmonize ndo alimpa siri hii baada ya kugombana na Diamond Platnumz katika kipindi cha nyuma. Je, kwa mwaka huu basi Darasa anaenda kuachia goma lingine, yani sio goma tu, magoma ya kutosha. Anaenda kuachia album ambayo albamu hiyo itakuwa na nyimbo tofauti tofauti. Nikukumbushe kidogo, Novemba 23, 2016 Darasa pamoja na Ben Pol waliweza kuachia ngoma hizo ambazo basi ngoma hiyo ilikuwa inaitwa Maisha na Muziki, na mwisho wa siku ilifanya vizuri zaidi. Lakini katika mwaka huu basi Darasa anaenda kuachia album ambayo inaitwa Take Away the Pain. Kwa namna moja au nyingine, tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025 Darasa anaenda kuzima miziki yote, alafu anawasha darasa lake ambalo tena kuwafundisha vijana nini ambacho unapaswa uwape mashabiki na nini ambacho unapaswa mashabiki wapate, na mashabiki ndio watakaoenda kujaji. Je, Darasa ameachia albamu bora? Je, Darasa ameachia albamu gani? Na sasa hivi basi Darasa inakuwa na albamu yake mfululizo ya pili tangu aachie ile 2022 mpaka kwa hivi sasa Darasa ameweza kufanya ngoma mwaka 2024 pamoja na Harmonize, na ngoma zake basi zimezidi kufanya vizuri kupitia boost ya ngoma hiyo aliyofanya na Harmonize mwaka 2024. Ngoma inaitwa Mazoea. Je, mwaka huu ana lipi la kufanya? Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Take Away the Pain itaenda kupa kitu ambacho ni sahihi zaidi. Bye bye for now.